Mtazamaji wa BongoNews TV, hapa ni katikati ya Goba Centre na njia nne, karibu kabisa na kituo cha mafuta cha Simba. Wafanyabiashara wamegoma na kuweka magogo njiani kuishinikiza serikali iwaruhusu waendelee kufanya biashara katika maeneo hayo. Miezi iliyopita serikali iliwataka wafanyabiashara hao kuhama eneo hilo, kwani wanafanya biashara zao za matunda na mbogamboga wakiwa barabarani, jambo ambalo limekuwa likichangia kwa namna moja ama nyingine kusababisha foleni eneo hilo. Bongo News imeshuhudia kutokea kwa mgomo huo ambao umesababisha foleni kubwa kwa madereva wa mabasi ya abiria, magari binafsi, bajaji, bodaboda pamoja na waenda kwa miguu. Angalia jinsi hali ilivyokuwa.